AMBANGILE, Simba warudi na KAGERE tena?
Kile kile kwa ubora.
Maana yake hilo ni swali la moja kwa moja. Simba warudi na KAGERE tena msimu unaokuja, Simba warudi na Mugalu. Maana yake ukisikia hoja za mashabiki wa Simba nakwambia KAGERE amefanya makubwa sana ndani ya Simba, na mimi pia nilikuwa naamini hata msimu uliopita Boko ambaye amekuwa mfungaji bora, KAGERE angechukua kile kiatu. Sababu zipo, hakupata game time ya kucheza, kusema mabao 13 kwa 16, distance ni ndogo sana, lakini misimu miwili mfululizo akitupia mabao ya kutosha.
Kutosha.
Ukisikia baadhi yao wanakuambia hapana, KAGERE hapana, hatutowaelewa. Mugalu naye si kwamba ni mshambuliaji mbaya, lakini injury sana kwenye kitanda cha matibabu. Alafu unarudi tena msimu ambao umemalizika, hali ni jojo kweli kweli.
Mkae mimi tumeweza kufanya kazi muda mrefu sana. Na unajua kabisa swali kama hilo huwa linakosaga jibu kutoka kwangu. Yaani mimi siko hapa kufanya kazi ya BARBARA Gonzalez.
Lakini no, George AMBANGILE, ndio.
Ya ndo nisikilize sasa. Yaani siwezi kukaa hapa na kusema mtu fulani na mtu fulani mkate.
Ndio.
Nitatoa tu opinion ya kiwango ya huyo mtu. Then kazi ya kumkata au kuongezeka hiyo ni
George, mimi nikuulize swali moja. Una wale washambuliaji watatu, KAGERE, Mugalu na Boko.
Boko.
Kwa unavyowaona wewe na umeona kwa muda mrefu, unaamini ni washambuliaji ambao unaweza ukawatengenezea system wakakupa magoli ambayo alishawahi kuyafunga, ama unaamini utahitaji kusajili wachezaji kutoka timu nyingine ili kuliboresha hilo eneo la ushambuliaji?
Ifike mahala tusiwe na double standard. Kwa swali hilo kwa mfano ulioniuliza Naswi. Hapa tumetoka kuongea kwamba kauli yetu ilikuwa tunakumbuka Dube nini alichokifanya. Kwa hiyo bado ni mshambuliaji mzuri. Kwa nini tusikumbuke Mugalu na KAGERE na Boko alichokifanya kabla ya msimu huu? Yaani kwa nini Dube tumemtengenezea mazingira tukumbuke alichokifanya msimu ule, msimu huu tu kwa sababu hajafanya basi inabidi aendelee kubaki. And then hawa tunajua walikuwa kati ya top scorers wanne walikuwa watatu, then tusikumbuke kilichotokea. Na to be fair, katika hao wote labda tu uniambie tu Mugalu peke yake, lakini hao wengine wote wamemwa outscore Dube. Then kwa Dube tuwatengeneza mazingira kwamba Dube unajua msimu ule alifanya vizuri, kwa bado ni mzuri, tumuache tu msimu huu kateleza. Lakini hawa watatu hatukumbuki msimu huo uliopita wa juzi walifanya vizuri, alafu huu wa jana ulioisha.
Kuna sababu za mchezaji ambaye aliwahi kufanya vizuri alafu ghafla kile kiwango kaondoka. Moja ni majeraha, Dube ni majeraha.
Sababu ya Dube ni injury.
Lakini kwa hao wengine inawezekana kama amekumbwa na majeraha, lakini kama kunaonekana kuna plus pale, haswa kwa KAGERE.
Ya Boko hajakumbwa majeraha msimu huu. Mugalu hajakumbwa majeraha.
Kwa mfano KAGERE umri wake
KAGERE hana injury.
Hapo sasa ndo ninapokuja kwenye issue ya umri. KAGERE tunasema ana umri mkubwa.
na hata Boko.
Na hata Boko ana umri mkubwa, si ndio? Tutaongea kuhusu hiyo issue ya umri. Akiweka mpira pale wavuni tutaongea kuhusu umri.
Akiweka kambani tutasema bado ana kiwango kizuri licha na umri mkubwa.
Tumeongea ratios ya games ambazo amecheza KAGERE msimu huu na bado ameweka magoli 8.
Ndio.
Top scorer na magoli mangapi? 17.
17.
Tofauti ya goli 9. Huyo top scorer amecheza game 30. 30 games zote amecheza. How many games KAGERE kacheza?
Chache.
Kwa hiyo wewe unaamini wale wale watatu unaweza kwenda nao kwa season inayofuata?
Sio tu ninaamini naweza nikaenda nao kwa season inayofuata. Ni lazima pia niwe realistic. Yaani ni lazima niwe na uhalisia. Ninaweza kwenda sokoni kupata beta zaidi ya wale wanapatikana. Tukumbuke kwamba Simba sio National Ahly. Simba sio Mamelodi, Simba sio Wydad Casablanca. Kwamba wanaweza wakaenda sehemu wakatoa 2 billion, 3 billion, 4 billion kupata top finisher. Kwa unapowaondoa watu ambao ni proven, wameshakuwa tested katika ligi kwamba wanaweza kufunga hayo magoli, hakikisha unapoenda sokoni unapata mtu ambaye ni guarantee atakufungia hayo magoli. Kuna nafasi ambazo mimi binafsi naweza nika mess up, naweza nikajivuruga, nikasema okay, nitaenda kutafuta fullback mwingine, nitaenda kutafuta kiungo mzuiaji mwingine. Mtu ambaye anaweka mpira wavuni ni lazima niwe nimejiridhisha pasi na shaka huyo ninayemleta ni beta kuliko Boko, kuliko Medi, kuliko Mugalu. Vinginevyo nitarudi nitakaa jukwani kama mtendaji mkuu na mashabiki watakuwa wananiangalia.
George, what were you thinking? Nini ulichokuwa unafikiria kuwaondoa wale na wakati una uhakika unamleta anaweza kafunga magoli? Yes, hakukuwa na mtu ambaye ana uhakika Medi anakuja Tanzania atafunga magoli. Mugalu atafunga magoli. Ndio unaweza ukaenda sokoni ukaleta mshambuliaji akawa outscore wao, lakini bado umerusha shilingi juu, and then unakaa pale inabidi uanze kuanalyze kwa nini Medi, kwa nini Boko, kwa nini Mugalu msimu huu hajafunga magoli. Lazima uziangalie hizo factor. Kwa mfano hao wote angekuwa mmoja mpiga mechi zote 30 chance after chance na magoli hayafunge, unaweza kusema oh, okay, kama kuna
Kwa nini hawajapiga zote 30
George AMBANGILE.
That's wajua kwa ajili ya injuries,
plus?
kwa ajili ya injuries na game time,
Kwa nini yani wakati hao wote wapo kwenye ule umri ambao tunaamini wanaweza kucheza football, waliwahi kucheza football ya kwenye hizo mechi consecutive, kwa nini saa hizi umri kidogo unaonekana umegota, majeraha yanaweza kukaribia?
na tuliona jinsi no, lazima tuangalie na
Na lazima pia tuangalie,
injury haichagui umri, lakini Nasri
AMBANGILE. AMBANGILE.
lakini pia kila unavyozidi kuwa mtu mzima kwenye mpira, ujue majeraha yanaanza kukaribia taratibu taratibu
Yes, atakukaribia, lakini
Yaani
na nguvu zinaanza kupungua.
kama mtu yuko fiti, kwa nini usimpe mtu chance ya kuwa fiti na kwenda kuprove pale, kwenda kufunga hayo magoli?
Tuchote mihela kwa Kagere ni chumba kweli kweli. Kwa hiyo hapo sasa useme tu kama ndio ile kauli ya maji ya jioni ndio iweze kumuondoa.
Mwanao sana.
Bwana, mshindi wetu wa Chota.